Ya, karibu mwana michezo ni kutoka kwa mzee wa Kaliua Oscar Oscar mara baada ya wananchi kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 huku wekundu wa Msimbazi Simba wao wakilazimishwa suluhu ya bao 2-2 katika uwanja wa ugenini nchini Zambia ambapo wametoa suluhu na Power Dynamos, lakini wananchi wamemtandika El Merrikh kutoka Sudani katika dimba la Pele Kigali Stadium, uwanja ambao upo nchini Rwanda. Oscar Oscar mzee wa Kaliua amesema kiukweli Selemani wa Rwanda amekutana na kibonde. Oscar Oscar amewaita vibonde El Merrikh ambao kabla ya kucheza na Young Africa katika mchezo huu wa kwanza walikuwa wanasema kwamba El Merrikh huenda wakawa changamoto kubwa na mchezo mgumu kwa Young Africa, lakini baada ya kuchezea kichapo cha magoli 2-0 sasa wanaitwa vibonde na wachambuzi wa soka la Tanzania. Lakini pia mzee wa Kaliua Oscar Oscar alisema pia Young Africa wamekamilika kila kitu dhidi ya El Merrikh, lakini shida hawana Fiston Kalala Mayele. Hii ni mara baada ya kuwa katika kipindi cha kwanza walikuwa hawajapata bao, sasa hivi wameshinda ushindi wa magoli 2-0. Mzee wa Kaliua anasema kiukweli Young Africa wamekutana na kibonde El Merrikh ambao wamecheza hatua ya group stage ya klabu bingwa barani Afrika zaidi ya mara sita katika historia yao 2010, 11, 12, 15, 17, 21 na 22 wamecheza hatua ya makundi. Leo wanaitwa vibonde na mzee wa Kaliua Oscar Oscar, mchambuzi wa soka la Tanzania, ikiwa Young Africa wamemfunga mtu ambaye ni mzoefu katika kuwania kufuzu group stage. Young Africa ambao wana kipindi kirefu hawajacheza katika group stage, na ndio maana hata malengo yao msimu huu ni kucheza hatua ya makundi. Leo anamfunga mzoefu ambaye ameshacheza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa kipindi kirefu, anaitwa Kibonde, kisa kafungwa na Young Africa kwa magoli 2-0. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.